Hey, mambo vipi? Karibu sana, natumai umesha subscribe YouTube channel yangu. Katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi ya kuweza kumtoa mtu katika group lako la WhatsApp, kumremove ama group lolote lile ambalo tayari wewe ni admin na unahitaji kuweza kumtoa mtu fulani katika hilo group. Ni rahisi sana, ingia ndani ya application yako ya WhatsApp. Baada ya kuweza kufika hapo, ingia katika hilo group ambalo unahitaji kuweza kumremove huyo member, na baada ya hapo utakuja huku juu kabisa kwenye title na description ya group lako ambayo itakupeleka upande huu wa pili katika settings mbalimbali, na huku utakuwa na uwezo kuona members wako wote wale. Kama wewe ni admin, basi utakuwa na uwezo wa kuremove huyo member ambaye unahitaji kumtoa, pengine amefanya vitu ambavyo havipo sawa katika group lako na unahitaji kumuondoa kabisa. So mfano mimi nahitaji kumtoa members huyu hapa, simuhitaji katika group langu. So kuweza kufanya ni kuweza kuclick, na kama hivi ambavyo unaona unaletewa hapa, unahitaji kumtumia message ama kuona info zake ama kumweka kama ni admin ama kuremove. Sisi tunahitaji kumfuta kabisa asiwemo ndani ya group letu hili, kwa tuta click hapa remove, na tayari itakwambia uweze kuclick okay kama unahitaji kweli kumremove, kwa sababu utakapomremove hata kuwemo tena hadi utakapomwadi tena muda mwingine. So click okay, na tayari tumeweza kumremove member wetu huyu alikuwepo hapa. Kwa hiyo ni rahisi sana, ni kuja tu katika yule members ambaye unahitaji kumtoa na ukaclick katika huyo member, utaletewa hizi option, utakuja kuclick katika hii remove huyo member. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kumtoa members katika group lako ambaye pengine amefanya makosa kwa kutuma vitu ambavyo havipo sahihi, ama umehitaji tu kuweza kumtoa, hana matumizi tena na hilo group. So asante sana, natumai umeweza kujifunza kitu hapa. Like video hii, subscribe YouTube channel yetu, na vile vile usikose tutorial ambayo inafuata. Kama kuna sehemu ambayo unahitaji kufahamishwa, unaweza kuweka katika sehemu ya comment ili tuweze kukufahamisha hilo jambo ambalo unahitaji kulifanya katika WhatsApp. Asante.